Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wengi mtakumbuka kwamba ilikuwa ni tarehe ya 16, siku moja kabla ya uchaguzi jimbo la Kinondoni, ambapo mwanafunzi wa chuo cha NIT anaitwa Akwilina Akwilini alipofariki dunia kwa kupigwa risasi na watu ambao mpaka leo hii hawajajulikana. Tukio lake liliibua simanzi kubwa sana miongoni mwa Watanzania walio wengi, mpaka serikali, vyama vya siasa na kadhalika. Lakini zaidi tukio hilo linapata chachu ya kuendelea kusikia katika masikio ya Tanzania kwa sababu lilihusisha siasa kwa namna moja ama nyingine. Mtakumbuka ni chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilikuwa kikiandamana kitokea katika kufunga kampeni zao uchaguzi Kinondoni. Walipofika eneo la Mkwajuni jijini Dar es Salaam, basi polisi wakawazuia, na katika kuzuiana pale na polisi ndipo Akwilina alipopigwa risasi akiwa kwenye daladala. Kumekuwa na matamko mbalimbali ya dhidi ya viongozi wa serikali na vyama vya siasa, lakini zaidi tukio hilo limeibuka hivi karibuni na kuanza kusikilizwa upya pale ambapo viongozi wa CHADEMA sita akiwamo Mbowe wanapohusishwa kwa namna moja ama nyingine na tukio hili. Leo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amezungumzia tukio hilo na kusema wale askari ambao walikuwepo kwenye tukio siku hiyo bado wanachunguzwa kwa sababu haikuwa ni rahisi sana kupata uchunguzi wa haraka. Sasa kupitia hivyo, Godbless Lema, huyu ni mbunge wa Arusha mjini kupitia CHADEMA, ameamua kwenda kwenye Twitter yake na kuandika kwamba nimeitafakari kauli ya Mambosasa inayohusu tukio la Akwilini kuhusu silaha iliyotumika. Bila shaka kuna dhambi kubwa inapangwa na wasihi wanachadema kuwa makini wakati huu, kwani si ajabu ukasikia kuwa ile silaha iliyotumika kumuua Akwilini, nafikiri ni anaitwa Akwilina, naona Lema hapa kakosea kidogo, kaandika Akwilini kama inavyoonekana, lakini anaitwa Akwilina Akwilini. Aya, naomba nikusomee vizuri. Nimeitafakari kauli ya Mambosasa inayohusu tukio la Akwilina kuhusu silaha iliyotumika. Bila shaka kuna dhambi kubwa inapangwa na wasi wanachadema kuwa makini wakati huu, kwani si ajabu kasikia kuwa ile silaha iliyotumika kumua Akwilina imekutwa nyumbani kwa kiongozi wa CHADEMA. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niachie kwenye kisanduku cha comment, kadhalika kisha pia una subscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.